Biblia inasema katika kitabu cha Samueli wa kwanza ile 16 mistari ya mbele mbele kule, ukianza kusoma, wakati Samuel ametumwa kwenda kumpaka mafuta mtoto mmoja wa Yese na matokeo yake akapakwa Daudi. Wakati amefika kwa Eliabu, Samuel aliona kama ni mtu anayefaa na akataka kumpaka mafuta. Mungu akamwambia Samuel, mimi sitazami kama wanadamu wanavyotazama. Wanadamu wanatazama kwa nje, lakini mimi nautazama moyo, maana moyoni ndiko kunakotoka chemichemi za uzima. Mpendwa wangu, nimeyatanguliza haya kwa sababu kuna watu ndani tumebeba watu kwa sababu ya matendo ambayo walitutendea yakatuumiza, na pengine bila hata kujua yule aliyetenda jambo hilo, wakati mwingine hajui hata kama alikuumiza. Yeye alifanya na akajua ni maisha ya kawaida. Wewe umembeba moyoni na umeondoa nafasi ya Mungu kwenye moyo wako. Matokeo yake unaumia na kujitesa bure. Hata unapoingia kwenye maombi huoni majibu, kwa sababu ulichokibeba sicho Mungu alichokusudia ukibebe kwenye moyo wako. Nikwambie jambo, ukiona kuna mtu amekuumiza na hauwezi kuvumilia, mfuate, ongea naye, mwambie, pengine utakuwa umemsaidia naye kujua kumbe akifanya hicho anaweza kuwa amekuumiza. Lakini pia kama huwezi, basi samehe na kuachilia, na uombe Mungu akupe nafasi ya kupenda tena, maisha yaendelee.